Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Hofu ya wananchi, haswa wanawake wajawazito na watoto, kupoteza maisha imetanda baada ya mvua zilizonyesha kuharibu miundombinu, hivyo kufanya wapite kwa taabu na kuiomba serikali kuingilia kati. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Lairupa wilayani Kiteto wamesema kuwa kwa sasa wanatumia gharama kubwa kwenda kwenye maeneo ya huduma kutokana na ubovu wa miundombinu hiyo ya barabara. Wakati meneja wa TARURA Kiteto mhandisi Edwin Magiri amekiri kuwa mvua zilizonyesha mwaka huu zimeharibu kwa kiasi kikubwa miundombinu ya barabara na kusema kuwa wanaendelea na jitihada za kubaini uharibifu ili kushughulikia tatizo hilo.
Saa zingine watoto wanashindwa kufika kutokana na maji yamejaa korongo pale. Ukiangalia watoto wanatoka mbele, wengine wanakuja hadi mpaka kule.
Kuhusu kama sisi watu ambao tunatumia masuala ya usafirishaji mazao mashambani, unatoka shamba una mzigo, unakuja unaingia barabara, barabara unakuta ni kweli ni mbovu, ina mashimo.
Tunapata shida kubwa sana. Shule ya Bomani hapo watoto wanapata shida kushindwa kuvuka daraja, kushindwa kuvuka mto kutokana na daraja, vivuko hamna. Kwa hiyo hivyo tunaomba serikali tusaidie.
Tuendelee na Kurasa. Eneo la Bongo Msoto Kawe jijini Dar es Salaam limeendelea kupitia changamoto kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na hii ni kutokana na kukosekana kwa daraja la kuvusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kufuatia kuvunjika kwa kivuko cha miti kilichojengwa miaka hiyo ya nyuma. Kurasa imeshuhudia adha wanayokutana nayo wakazi hao ambao wameiomba serikali kuwajengea kivuko katika eneo hilo ili kuwaepusha na madhara mbalimbali wanayoyapata hususan nyakati kama hizi za mvua.
Kuzika watu wanapata shida, hasa kipindi cha kujaa maji, sababu inabidi watu wazunguke mbali kabisa, na kati hapa ni kivuko tu cha kuweka hata daraja tu la nani tu, lakini inashindikana. Kwa hiyo tunaombeni serikali mtusaidie, mtuwekee hapa daraja.
Kwenye kuvuka mara nyingi maji ya kijana, maana hatuwezi pita. Kwa mpaka wale wanaojitahidi waweke hivyo vivuko, magunia ndio tunaweza kuvuka.
Daraja liliondoka, baada ya kuondoka ndio moja kwa moja hawajaja tena kujenga. Adhabu ya kuzunguka maji yakijaa mpaka ni mbuzi zetu zinaondoka, ng'ombe, watu.
Wabunge wote waliopita wote wameahidi kutengeneza hili daraja, lakini imeshindikanika. Kwa hiyo hapa shida yetu sisi ni daraja, sehemu ya kuzikia kwa kweli nyumba ya Mungu sisi kule hatuna, ila hususan ni daraja. Hata kama ingekuwepo nyumba ya Mungu kwa kupita ni shida. Kwa hiyo tunaomba serikali tukumbuke kuhusu swala hili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Bomani wilayani Kiteto mkoani Manyara waliokuwa wanalima na kufuga sasa wamebadili kazi na kuanza kuokota mawe ya ujenzi na kuyauza ili tu waweze kumudu gharama za maisha, kufuatia madai kuwa hali ya maisha sasa imekuwa ngumu kwelikweli. Kurasa imezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo kutaka kujua haswa kulikoni hadi kulikimbia jembe na kugeukia kazi hii ambayo ni ngumu zaidi.
Ngumu, jinsi ya kupata riziki ni ngumu, kwa maana nikaja huku kupambana na kugonga mawe, angalau nipate chochote chakula na watoto, angalau nipate hata kuwawezesha jinsi ya kuwahitajia mahitaji ya shule. Hivyo hivyo tunahangaika kweli.
Hii biashara inasaidia familia yangu, nikigonga, nikiuza, watoto wanafaidika kwa chakula na kufundisha wanafunzi.
Naomba serikali tusaidie elimu ya ujasiriamali tuweze kufanya kazi kwa tija.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi ni Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.